Bingwa.
Bingwa Season 2, Day 31. Day 31.
Nilijua mtasema, mtasema, mtasema. Ndiyo, naona wageni wanakuja.
Mume wangu, hiyo sehemu nimekupeleka. Shida zako zote zinaisha mume wangu. Ngongo ngongo ngongo.
Karibu Nasla, nimekuona.
Nywe. Mume wangu, karibu. Usiogope. Hapa matatizo yako yote yanaisha. Naomba ukae mume wangu.
Shangazi huyo,
Tumekuja bwana.
umeongeza tatuu katika mwili wako baba.
Yaani zote.
Salekun
Kumsalamu.
zima.
Mzima.
Huyu nani?
Huyu mume wangu ana matatizo.
Mume wako? Mume wake mambo
Mume wangu.
Poa.
mzima, usiogope. Wewe nawe usiogope.
Alafu Delicious. Nakujua wewe.
Naitwa Jini James Delicious, natokea Kinondoni. Mume wako handsome, sogea wewe na nini?
Sasa mbona unamshika?
Nasla, wewe mangapi unashika mbona wenzako nawe?
Alafu wewe nakujua James Delicious.
Usimkele kiti bwana. Nini lakini?
Sasa usimpapase papase sitaki. Baby mwelezee shida zako.
Hebu nipe mkono. Usiogope nyoko ni. Ah, wewe ndo Robi.
Muache usimshangae sana.
Kuna siku nilikuja pale Next Level, nilikuwa unafanya usafi wangu sidae. Sikia basi Robi, sogea hapo basi na wewe jamani.
Msogee kidogo tu. Usimsogelee sana.
Una kifua.
Sasa mbona unamshikashika?
Usinipangie kazi wenyewe na nini?
Mimi sitaki, nakujua. Sitaki.
Sikiliza sasa, he? Robi. Ulikuwa una bajaji uongo? Sasa hivi hauna tena bajaji.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa chao umefukuza uongo?
Ndio.
Najua ndio ungesema singekukuta. Usitetemeke. Nasla.
Bes.
Sikia shangazi. Moyo wako na matobo. Pole.
Umetobolewa sana wewe, acha.
Najua.
Lakini huyu mume wangu hawezi kunitoboa.
Utajuaje? Mwanza kuchukua sio kupeleka huyu, unaona huyu?
Yaani kanasa.
Diamond akwambia niletee mke wako nampeleka huyu.
Mimi hawezi.
Sasa wewe leo nenda Nasla, mume wako abaki nimfanyie kazi yake usiku.
Hi? Wewe una wazimu nini? Bebe, hebu mwelekeze shida zako afu usimshikilie sana.
Unabishana na mimi.
Nakujua wewe. Bebe, mwelekeze shida zako.
Nasla, ondoka kilingeni, ondoka kilingeni kwangu.
Sasa niondoke.
Ondoka kilingeni kwangu Nasla.
Kwa nini namwacha mume wangu?
Na kazi nayo usiku wewe leo.
Kazi gani ninavyokujua wewe? Bora uniitie yule mwingine. Niitie yule mwingine.
Kwa mimi ni safiri.
Wewe sikuondoka.
Lobi, mimi nasafiri basi.
Sawa.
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 Sidhani kama Ijumaa unatoka, ngoja tuone.
Wewe inakuwaje Robi? Kama kawa.
Kama kawa.
Niambie mwanangu.
Shwari.
Kama kawa wewe Nasra.
Fresh.
Unadanga wewe bala.
Wewe huyu mume wangu.
Wewe mdangaji tu na sikujua. Haya basi basi. Robi inakuwaje?
Shwari.
Tafuta kazi ya maana sawa?
Sawa.
Acha uchawa. Jini naitwa Jini Msela.
Sawa. Ndio maana.
Natokea Makambako baridi kwenye baridi. Acha kudanga, acha uchawa. Ukitoka futa tatu hizi sawa?
Sawa.
Kaza mwanaume, kaza.
Sawa.
Mwanaume kupambana sawa?
Sawa.
Sasa simng'ang'ania hivyo sana sasa.
Tulia wewe Nasra. Nasra, ukitoka hapa nisikuone kidimbwi, nisikuone kitambaa cheupe sawa?
Sasa usiende mbali. Sasa mbona unaniharibia na wewe?
Basi basi tulia. Basi mimi nasafiri, nasafiri sana.
Mume wangu achana anatania.
Wewe Jini Msela makavu live ni sawa?
Mwelezee shida zako basi.
Kuna jini yangu anacheka huko nje. Robi sema shida yako.
Huyu mkali sana, aje mwingine.
Aje mwingine. Aje mwingine aje nani?
Lakini mimi ndo nampenda. Yaani sio kama yule Delicious anakushikashika.
Aje mwingine.
Sawa.
Haya basi njoo mwingine.
Ta Maimuna.
Aje nani?
Maimuna.
Maimuna. Napenda mademu we.
Mume wangu hata hana muda na mademu.
Yaani mmekutana wote, wewe noma huyu noma. Eti Maimuna, utamlipa Maimuna? Nyoko.
Maimuna nimekuja. Robi. Kibaba cheusi hicho hicho. Tena kimbea hicho hicho. Muda wote kinatoka majasho. Ehe. Robi niambie. Una shida gani?
Mbona hata hujatusalimia Maimuna?
Mambo.
Poa shoga yangu.
Mzima ndugu wangu.
Mzima.
Robi.
Oh.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Juzi nimekuona Alizi Montana. Hongera. Kaka malaya wewe.
Nini unasemaje? Ulimwona na nani?
Tulia mdangaji. He, karibu.
Wewe mume wangu ina maana unanichiti?
Simsikilize, simsikilize.
Karibu. Shida yako.
Shida yangu kazini kwangu kuna kazi.
Kweli kazini kwako kuna kazi, kuna machaa vibaya. Na sio mwongeaji.
Na pia kwenye mashindano nashiriki pia kuna kazi.
Kula 9 na bado.
Na awali ya yote
Usimseme hivyo mume wangu.
Ndio.
kiponza ni viapo vyangu.
Nakumbuka ulisema ume nitoke siwezi kulangana tupu. Wote wakakuweka kweli. Naona mimi naona. Pole.
Sasa naomba msaada wako.
Imeisha. Na wewe?
Ah, mimi mwenyewe wameniweka. Yaani huyu kura 9, baby kura 9, mimi 6.
Nani kakuweka unahisi?
Yaani kuna unaniliu.
Ex wako eh?
Ex wangu nahisi na watu wake.
Sasa unaona kwa akili yako ex anaweza kaeka kula 6 pale. Sema wewe lazima ukae.
Acha tu. Yaani kazini kwetu kazi sana.
Mimi mwenyewe unaniona mimi 11 siwezi sahau.
Tusaidie.
Ila nishamwachia Mungu. Sasa sikilizeni niwaambie, eh? Mimi nasema ukweli sawa. Cha msingi cha kuzingatia kwanza, anko bingwa akitoa challenge eh? Mfanye kwa makini. Wewe juzi ulipaniki mbwa ya uongo?
Kweli.
Sio kweli, utatoka Ijumaa fanya masiala tu.
Nisaidie.
Cha msingi kila challenge kuwepo, kuwa makini sawa?
Sawa.
Challenge nyingi ambazo anko bingwa anazitoa sawa? Zinatumia akili sawa?
Sawa.
Sio miguvu kama Zola sawa?
Sawa.
Na wewe shangazi, wewe una mapepe. Anko bingwa akitoa kitu unakuwa kama una mwasho mwasho, kama una bipolar wewe.
Yaani ngoja nikukatishe.
Hiyo bipolar ni akili malikiete hiyo.
Sio ananiloga. Yaani nikifika pale naanza kutetemeka tu mwenyewe, mwili unatetemeka.
Nani mwenye uchawi kukushinda wewe shangazi mndani?
Mimi nahisi ananiloga.
Wewe una bipolar.
Sina bwana.
Wewe una mtindo wa kususa wewe. Kitu ati unapiga sifuri, unapiga piga makofi, unapiga makofi kwa sifuri. Tulizeni akili sawa?
Sawa.
Challenge mwaccept sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Ah, nasafiri eh?
Sawa.
Mbona mapema?
Ngojeni kwanza.
Kwanza utupe majibu. Je, tutafaulu?
Hilo sina uhakika, sidhani. Wote wawili labda mmoja. Simame.
Ha jamaa.
Haya. Mimi sio Mungu na mimi sio wananchi.
Sawa.
Ila nyie wawili kutoboa wote. Nipo hapa ngoja tuone.
Sisi tumekuja utusaidie tutoboe. Sasa tena unatucheka.
Kwani mimi anko bingwa watu ombeni kula kwa wananchi.
Sawa.
Wananchi mambo. Itikieni nyinyi wananchi wa humu.
Tusogee. Tusogee.
Wananchi mambo. Huyo hapa kulia kwangu anaitwa Nasra Noti eh? Anaomba kura. Amejichanganya mwenyewe. Amepata kura 6. Jana usiku akanunulikia la mtoboa moyo. Wewe mpigia kura sio 6. Mpigeni kura atoke kutikavu. Huyu naye kilichompoza mwenyewe alitaka niwekeni mimi nitoke, tukamweka. Ila akatuomba msamaha. Mpigeni kura. Haya, ongeeni wenyewe, mimi natulia.
Hello guys, mimi naitwa Nasra Note, as you can see. Unaweza ukanipigia kura yako, kura yako ndio itakanifanya mimi niweze kubaki mjengoni. Unachotakiwa kufanya ni kudownload hapo StarTimes. Ukisha download hapo StarTimes, then utajisajili, then pale utabonyeza, then utaona watu watano ambao wako kutikavu, utaona picha yangu na jina langu Nasra Note, then chini utaona sehemu imeandikwa kura, kuna kura 15 na 5 kwa siku ya kwanza. So unaweza ukaklik ukanipigia zote 15. And unaweza ukanipigia leo, kesho na kesho kutwa yake mpaka siku ya Ijumaa. Nashukuru sana na nawapenda, muendelee kunipigia kura.
Basi natosha. Mume wake ongea.
Hello Tanzania, mimi naitwa Robi. Nimebahatika kuingia kwenye Kutikavu, lakini mwenye nafasi kubwa ya kuweza kunitoa Kutikavu na kunibakisha mjengoni ni wewe mtazamaji unayetazama TV3 sasa hivi. Jinsi ya kunipigia kura ni vile vile tu, una download app ya StarTimes on, utafuata mtiririko kama ulivyo pale, utafika sehemu ambayo imeandikwa kura, utatafuta picha yangu mimi, utabonyeza kwenye sehemu iliyoandikwa kura, utanipigia kura. Unaweza kunipigia kura mara nyingi uwezavyo ili kuweza kunibakisha mjengoni.
Ah, jamani basi mimi nasafiri, ila kabla sijasafiri naomba nimrudie ile challenge ya kubana kubana mluke. Hebu lukeni lukeni vile kama siku zile.
Mbona vianguki?
Ishaanguka nenda. Na wewe? Na wewe luka luka.
Mimi sikuruka ruka, mimi nilitikisika.
Ah, jamani asante nasafiri eh.
Bye. Kuangalia wewe, una kitu. Una kitu utafika mbali. Oya.
Kaa hapa Robi. Comment? Sawa.
Mpeni comment shangazi hapo nini waongeze nini
Yes.
Nianze kuongea.
Eh?
Ah, tulia comment. Aspopa.
Mwenye comment nani jamani?
Aspopa.
Mmeigiza vizuri, mmekuja na kitu cha tofauti. So igizo lenu lina ubunifu pia. Mkali wenu umeua. Nasra pia ni igizo lako, so wewe pia umeua, umefanya vizuri. Robi naye pia umetisha, so wote kila mtu ameplay character yake vizuri. Hongereni.
Smasha. Eh? Tutazika lini? Mwingine?
Sasa ulikuwa unajua comment.
Mimi nimenichekesha sana, nimenifurahisha. Yeah, kitu ambacho ningependa kujua, yale maneno mlikuwa mmeyapanga au imefikia hapo tu yakawa yanatoka?
Mengine
Asilimia kubwa tulichoongea juu na kukubaliana juu hapa kimebadilika vyote. Kwa hiyo ni tumekuwa kama chatu, ni maneno yametokea hapa, wewe unabuni kulingana na wewe kashabadilika, wewe inabidi na wewe ubadilike. Kwa hiyo tumekuwa tofauti.
Lakini imefurahisha kwa kweli, kuna muda nilikuwa naongea nikamsikia Nasra, mbona unaniaibisha?
Mambo.
Yeah, ananiaibisha kwa mume wangu. Ile serious kweli.
Yaani hakuzungumza kwa ubaya. Yaani kwa sababu ni mwanaume wake usiongee. Yaani lakini sio kama amezungumza kama yeye.
Sasa ananiharibia.
Yaani mmeunganisha maneno hapo hapo mkiwa mnaigiza na mmeua kwa kweli.
Asante.
Mmeua.
Sabrina.
Nasafiri eh? Okay, hiyo imekaa poa sana, ise imefanya vizuri, ila Nasra next time jitahidi tu kuwa serious hivyo. Jitahidi kuwa serious basi na kuvaa husika ipasavyo basi.
Okay, thank you so much.
Naoza.
Igizo lilikuwa zuri. Mkali jaribu kidogo kuchukua tafsiri.
Yes. Sawa madam.
Usijiachie sana. Mara moja, mara mbili, mara tatu kosa. Yeah.
Nitafurahi sana nikipata comment ya Mirado.
Oh, sawa. Safi sana Mkali kwa kuendelea kuwa supportive. Hongera pia Nasra, Robi, poleni kwa kuwa kutikavu. Nafikiri ni time nzuri ya nyinyi kuendelea kujiuza kwa maana nzuri ya kwamba kuendelea kufanya vile ambavyo viko ndani ya uwezo wenu. Tunajua kila mtu yuko talented kwa upande wake. Sikutegemea kumwona Nasra akiigiza, lakini kwa nafasi yake ameweza. Kwa hiyo tunatamani kuwaona nyinyi mkiendelea kufanya vitu vingine tofauti zaidi ya extra. Na shangazi, kiukweli mimi nakupenda sana. Kwa hiyo sitamani kukuona ukifanya kitu tofauti. Yaani muda mwingine nakuwa au niingie nini? Kwa kuwa makini kwenye maelekezo. Yaani hata hapa nafikiri maelekezo ulipewa, lakini kuna mengine ambayo kuyafuata vile ambavyo yalitakiwa. Kwa hiyo kinachokufelisha sometimes kwenye hustle challenge ya ile ilikuwa ni kutokusikiliza maelekezo vizuri. Kwa hiyo tulia, kwa sababu unaweza kufanya chochote, unaweza kufanya kama utatulia. Kwa hiyo tulia, hata hii wiki ni wiki yako, unaweza kubaki vizuri kabisa. Kikubwa ni kutulia.
Table turns wanasemaga, mambo yatabadilika hata kama uko down kwenye kura unaweza kupanda. Kwa hiyo big up sana.
Thank you so much.
Thank you.
Asanteni sana. Nadhani vidonda vya tumbo vinasumbua tukale.
Mambo mengi tu kichwani.
Eh?
Mambo mengi tu.
Mfano hayo mambo. Asante kaka Keni. Unataka uanze kunisema? Sitaki. Hiyo nimeipinga, ikatwe hicho kipande.
Ngoja basi nikuache.
Kijana huyu amekuja kutuharibia maongezi yetu. Tumfanyaje? Sijajua. Mimi amao. Nitakuja kuzungumza na wewe huko huko uendako. Nitakufuata popote ulipo. Niambie Ken.
Binti huyu anahisi nimemweka kutikavu.
Kwa nini anahisi hivyo unadhani?
Sijajua, lakini nahisi kuna watu wanamjaza maneno.
Je, wewe ni kweli umemweka kutikavu binti yule?
Sijawahi hata kufikiria, ni ndugu wangu wa damu.
Humu ndani, undugu wa humu ndani ni wa mashaka mashaka.
Kwa kweli yani ile kabisa kabisa bwana. Taratibu mimi na watu kumtia kutikavu. Lakini walai mshija hata sijamfikiria bado wala.
Kwa hali ilipofikia huku ndani, sijui wa kumwamini ni nani.
Hujui nani yuko
Sijui ni nani ni rafiki, ni nani ni adui. Wote mwanichekea, nachanganyikiwa mimi.
Na wote wanasema hujakuweka kutikavu.
Na wote hapo ndipo kivumbi kinapoanzia. Kila mtu asema hajaniweka. Sasa nashangaa watano hao wametoka wapi? Je, hao watano ni kina anko?
Hatari.
Lakini la hasha, anko hawezi kunifanyia hivyo.
Yule kuweka kutikavu.
Ni nyinyi wenyewe huku ndani.
Maana mashabiki kule nje wanapokuona huko hapa wanataka kuziona video za watu waliokutaja.
Ndiyo.
Kwa hiyo
Na nina uhakika video hizo zipo huko duniani.
haswa video utazikuta.
Naipenda ile t-shirt chini sana.
Hadi mimi nakupenda. Si ndio yako mimi na wewe.
Ndiyo.
Hii t-shirt yangu uifue vizuri vizuri, uiache pale pale.
Gani kuna watu wengine wana bipolar, kuna watu wengine wako smart.
Ila ndo maana mara kwanza nikwambia hivi, season 3 wafanyie watu wawajue kwanza watu sana. Unajua si ilikuwa ni chap chap.
No.
No.
Yani sio chap chap, yani ni hivi. At least na sisi kuliko kwenda kumchukua mtu ambaye unamfanyia interview. Unajua most ya watu ambao wamechukuliwa sio kwamba eti ndo wabaya hivyo. Unajua kuna vitu vingine vya kujisahau kibinadamu, unajua na mkishakaa sehemu moja watu wengi vitu vingine vinatokea.
Yeah, I understand. Ila wakifanyiwa ile nanili itakuwa yani watu wana fight hata wakiingia huku ndani wakikumbuka hapa kuna sababu ukikumbuka kura zako ulivyokuwa unapambania unazidi kupambana.
Audition.
Lakini ukipita kwenye interview, ukapita kwenye kura zile za kuingia huku, huwezi kuleta ujinga huku ndani.
Of course, hii interview sio issue sana.
Kwamba okay, Bestina alikuwa pale. Bestina hawezi kutuweka.
Ndio hiyo nakwambiaje, hiyo ni hulka ya mtu binafsi kwa sababu it may take an interview na akaja huko akafanya vile vile tena akafanya balaa zaidi ya hapo kwamba mimi nimefanya na interview nikapita.
Amesema mwenyewe mimi tena amesema hivi, yaani mimi niwaogope watu hao wawili.
Watu wote wawili. Wakati mimi nimefanya kwa watu chatu. Akasema hivi, mimi watu wawili niogope wakati mimi naingia live watu hapo sijui 1000. Nikasema
Anaburudisha.
Max,
Anaburudisha watu 1000.
nataka nikae pale karibu. Umesikia?
Watu wangu mimi watakuwa wamenimiss sana. Siku nikiingia live, do. Watu watajaa.
Umesikia? Nataka nikae pale karibu na Max nimuibie kichuma. Au wewe unaweza ukanifadhili cha kwako?
Hapana, siwezi kukufanyia hivyo.
Aidha nimuibie au nimuombe kistaarabu, atachagua yeye.
Tap tap the screen, share the live, follow the host.
Doli ndo ananichekeshaga. Chukua donut, chukua donut. Kumbe donut ukaichukua ni hela.
Na Duli mwenyewe hajui.
Kweli.
Duli mwenyewe hajui.
Mimi na
Maana ameanza kuingia live juzi juzi kati tu hapa. Kwa siku tuliwafunga, tulikuwepo mimi, Suli, kuna jamaa mmoja anaitwa Mahir, na mke wake.
Yule Mwarabu.
Ule mziki ndo unatuua sasa kuliko na nini?
Hivyo sina shida. Hivyo wewe.
Mziki ndo unatuua kuliko lenyewe kutikapu na kuondolewa. Nani anatoka? Nasra kaa.
Ah, kutika hivyo wewe.
Mziki ndo tunatuua kuliko lenyewe kutikapu na kuondolewa. Nani anatoka? Nasra kaa.
Ah, kutika mwanaume.
Huyu si Sheri simama.
Kutika umeosha sana.
But me no matter what.
Watu wangu huko.
Me I thank God to everything.
Mimi najua
Mimi nashukuru Mungu kwa kila kitu.
Sasa ndio maana mimi sasa najitahidi nifanye vitu kila siku, kila yani sitaki kupoa, nipo kutikavu, sipo kuti, najitahidi nifanye vitu kila siku.
So paka uwe kutikao.
Nipo kila siku. Kwa sababu sasa hivi unaona sasa kama sasa hivi. Yaani sasa hivi mimi ni hivyo sasa nikifanya kitu
Baadaye na kesho namalizia igizo langu lingine.
Mimi najitahidi nifanye vitu kila siku.
Alafu then kesho hiyo na perform pia nyimbo yangu. Nyimbo zangu mbili, ile Fire na Naogopa na Mr. Blue.
Najitahidi nifanye vitu kila siku. Maana najua yaani kama mimi sijui nisemeje.
Nini?
Hamna, sina watu wengi wako nyuma yangu. Kwa hiyo sitaki hivyo kwa disappoint. Sijui unajua zile.
Alafu siku ile kwa nini ulishangaa nilivyotaja kutikavu? Ulishangaa Nasra tena ana hila na nani?
Nilishangaa maana wewe si unajua humu bana kuna watu. Nilishangaa kwa sababu sijui nisemeje. Yaani kuna watu humu ndo wanaongoza kwa kuwapeleka watu wenye kutikavu. Yaani kuna watu humu ukiwachokoza umeisha.
Yes, kumbe umeelewa ile.
Sasa hawa watu wewe ndio marafiki zako. Mimi nikashangaa sasa umekuwaje umeingia?
Hata iko hivi. Kuna issue ilitokea. Lakini ile issue kuna kosa nilifanya, so nikawaomba msamaha.
Maana
Lakini kumbe wenzangu bado wameliweka ndani.
lile kundi la pale lile ndo linaongoza kuweka watu kuti, wanaambiana.
Kumbe umeshali na kuona nao uko nao.
Nalijua. Mimi naongea na kila mtu maana mwisho wa siku inabidi ujichanganye na kila mtu.
Yaani ukigombana na mmoja tu pale, si wako 6 si 7. Wote kesho kutikavu. Hata kama hujawakosea ni
Mimi nilishtuka wewe na Sheri, nilishangaa.
hila. Alafu sometimes watu wanaogopa kushindana. Anaona Nasra akibaki hapa atakuwa wa kwanza. Kwa wanakuwa na kuremove taratibu.
Salimu. Ai!
Salamu kwangu.
Salamu si lolote kwangu shoga yangu. Nitakujibu tu. Matusi yamejaa kwenye kitabu. Wapi Sofia na Lola? Msalimie huyo Lola Mziwanda.
Wapi
Hey!
Kitabu lazima. Wewe
Tili kibao kata.
Mamako yupo. Lakini hapo mtoto
Nakusikia.
Moyo taratibu.
Upepesa pande zote. La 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 la.
Moyo kama
macho upepesa pande zote. La la la
la la la la la.
Ah.
Moyo
kwa zile unimpendaye.
Mwenzenu nimepata,
mwenzenu nimechachawa,
ukweli na muelewa. La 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 la.
Moyo
La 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 la. Moyo kama macho
upepesa pande zote. La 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 la.
La la.
Aya, mambo ya pwani leo.
Tan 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 tan. Huyo asutwe kidudu mtu, huyo
asutwe kidudu mtu,
huyo asutwe kidudu mtu,
huyo asutwe kidudu mtu.
Mweke kati kidudu mtu,
huyo asutwe kidudu mtu.
Aweke kwati kidudu mtu,
aweke kwati kidudu mtu.
Amezoea umbea amezoea hunabe amezoea umbea amezoea hunabe Asutwe kidudu mtu,
huyo, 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 huyo. leo asutwe kidudu mtu,
leo asutwe kidudu mtu,
leo asutwe kidudu mtu.
Amezoea umbea amezoea upana amezoea ushambenga amezoea hunabe Asutwe kidudu mtu,
huyo, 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 huyo. leo asutwe. Anachanganya mabwana. Leo kamchukua huyu, kamuachia huyu, Kachukua bwana wa mtu, kamuacha bwana wake, kachanganyisha watu, wanaonekana kutika hapo.
Huyo. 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 Huyo.
Leo asutwe kidudu mtu,
Leo asutwe
leo asutwe kidudu mtu.
Leo asutwe kidudu mtu.
Anachukua maneno huku, anapeleka kule, ili wagombane, wapate kufurahi, Wengine moja na ume, wengine miguu migume.
Huyo. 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 Huyo.
Leo asutwe kidudu mtu,
Leo asutwe kidudu mtu.
leo asutwe simasha mtu.
Leo asutwe kidudu mtu.
Moyo kazi yako kupumua, sio kupenda.
Ukilianzisha na ujue kulimaliza.
Halo! Kama buyu kupumdilu buyu singapata rangi kalolaiti.
Bingwa Season 2, Day 31. Day 31.